Majina naitwa Mtume na Nabii Dr. Joachim Peter Kimanza. Mimi niseme kama mmoja wa viongozi wa dini, lakini mjumbe wa kamati ya amani, lakini pia rais wa Baraza la Mitume na Manabii wote Tanzania, ninawaasa raia wote, wananchi. Unajua haki inatafutwa kwa kupiga kura. Biblia inasema kupiga kura hukomesha mashindano. Haki yoyote chini ya jua, hata ingekuwa unadai mshahara, ungekuwa unadai ajira, unadai biashara, unadai kazi, lazima ufuate kanuni. Natamani Watanzania tufuate kanuni, na asili yetu, kacha yetu ni ya amani na utulivu. Tupige kura kwa uangalifu, tuwape tunaowahitaji, tusiyemtaka tumnyime kura. Hilo ndo angalizo langu kuu, kwamba yule tunayemhitaji tumpigie kura, tusiyemhitaji tumnyime kura zetu. Lakini maana yake ni nini? Tuwe tumelazimika kupiga kura bila maandamano yoyote. Haki haipatikani kwa kuandamana. Haki inapatikana kwa kuthubutu kushiriki jambo la msingi ambalo liko kikatiba, liko halali kikatiba. Lakini mwisho niseme, watawala waliopo madarakani au wengine watakaobadilika kwa kupata nafasi, watoe uhuru wa mawazo kwa wananchi. Raia ndio mabosi wa viongozi wote, wananchi ndio mabosi wa viongozi wote, kwa sababu wanawaweka madarakani kwa kuwapigia kura. Leo tulikuwa na tukio moja la kuhudumia jamii kwa maana ya kutoa sadaka za chakula. Unajua huduma nyingi tunazitoa kiroho, lakini sasa huduma za kimwili zinakuwa ni mara chache. Sasa mimi pamoja na kanisa tulikuwa tuna mchango wetu, takriban tumejichanga miezi miwili ili tuweze kubariki familia zisizojiweza kwenye jamii yetu hii yote ya Mbezi, Kimara, Temboni na maeneo mengine. Tulikuwa tumeshiriki na viongozi wa serikali za mtaa kuambia watuangalizie zile familia duni ambazo hazina uwezo kabisa. Wengine tunakula chakula tunamwaga, na wengine wanakuwa wanaweza kusaza na wanagawa kwa majirani. Sasa tukajua kuna familia ambazo tangu jua linachomoza mpaka linazama hakuna familia imebahatika kutia kitu cha moto mdomoni au chakula. Sasa tukaona ni vyema tushirikiane wale ambao tumepata baraka kidogo, tuijali pia ile jamii. Kwa hiyo tukakusanya watu kupitia viongozi wa serikali za mtaa, familia zisizojiweza. Leo ndo tukawa tuna ibada sasa maalumu ya kuwabariki chakula.